Tupo hapa na mwenyekiti wetu ndugu John Shayo ambaye ni mwenyekiti wa soko letu la Kariakoo, soko kubwa na soko dogo. Kwa jina mimi naitwa Paul Koi, ni rais wa Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, au kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema chemba ya wafanyabiashara, viwanda na kilimo. Niseme kwamba tumekuja hapa moja kushirikiana na wafanyabiashara wenzetu wa Kariakoo kuwapa pole ya dhati kabisa na kuwaomba waendelee kuwa watulivu, kwa sababu tumeridhika na jinsi ambavyo serikali imeweza kurespond. Sasa hivi tulikuwa hapa na waziri wa mambo ya ndani, mmesikia mawaidha aliyotoa mkuu wa ulinzi na usalama mkoa huu Mheshimiwa Amos Makalla ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini ni kweli kwamba kutokana na taharuki iliyotokea bado hakuna tathmini yoyote ambayo imefanyika. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kuwa uvumilivu, na niwaomba wafanyabiashara wenzangu waliopata majanga haya waweze kutulia wakati taratibu zikifanyika, ili kuona watakavyopata mali zao, lakini pia watakavyoweza kufanya kurudi kuendelea na biashara zao. Kariakoo ni sehemu muhimu sana ya biashara, na sisi kama taasisi ya biashara hili swala limetusikitisha. Tulikuwa safarini hadi jana, lakini tukasema leo lazima tuje hapa tuwape pole, lakini pia tuweze kujua hali halisi na kwa jinsi ambavyo response imekuwepo kutoka kwa idara mbalimbali za serikali, lakini taasisi mbalimbali za kibiashara. Niwahakikishie tu ndugu zangu wa Kariakoo kwamba tuko pamoja, na hili sio janga lenu wenyewe, ni janga letu wote. Tutaangalia namna tunavyokaa chini na kufanya tunachoweza kufanya ili kuhakikisha kwamba biashara inarudi hapa kwenye hali yake vizuri. Mimi sina mengi ndugu Shayo, ni kutakie tu pole nyingi, lakini pia kuwaomba wafanyabiashara wenzangu waendelee na huo uvumilivu, na kwamba majanga ni majanga, ninadhani kwamba yatadhibitiwa vizuri ili kesho mambo yawe mazuri zaidi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja, lakini pia nimefarijika kwamba nimeweza kupata nafasi hii ya kuja kutoa pole hizi kwa wenzetu wafanyabiashara wa Kariakoo.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara soko kuu la Kariakoo, nikiongozana na wajumbe wenzangu na wenyekiti na makatibu wa sehemu mbalimbali. Kwa kweli tumepata masikitiko makubwa sana kwa msiba huu wa moto, umetutia hasara kubwa sana ambazo tunashindwa hata namna kuzielezea, lakini tunachokiomba serikali ifanye uchunguzi wake na wepesi wake kuweza kuturudishia soko letu tuanze biashara, sababu tunafanya biashara nyingi sana ndani ya soko hili. Kuna watu na mikopo mikubwa ya benki na mikopo mingine tofauti kwenye SACCOS na kadhalika, hali yao ni mbaya sana. Tunaiomba serikali na mama yetu Rais Samia Suluhu aweze kufanya jambo hili liwe lepesi, wafanya biashara warudi kwenye biashara zao, na ambao wengine walikuwa hawajapata kuunguliwa huko wawafanyie wepesi wa kufungua biashara zao, sababu wana vitu vya matunda vya kuoza na vitu vingine vingine vya kuharibika. Kuna watu kwenye mabucha huku wana nyama na umeme ulishakatwa, wengine wana samaki na umeme ulishakatwa, kwa hivyo vitu vinaoza. Wafanye wepesi wa kuwaruhusu kutoa hivyo vifaa vyao wakahifadhi mahali pengine, au waende hata wakauze mahali pengine. Sisi ombi letu kwa serikali ndilo hilo.